Mwana Steam TV, Mwana Sport, stories zimekuwa nyingi sana kutokana na kile ambacho kimetendeka kwa Dar es Salaam Young Africa baada ya kunyimwa haki yake ya goli halali kabisa ambalo lilifungwa na Stephane Aziz Ki dakika ya 57 ya mchezo, ambapo waliweza kufunga goli lakini liliweza kukataliwa kwa maana ya kwamba refari alikataa kabisa kwenda kwenye VAR kwenda kuangalia je, lile lilikuwa ni goli ama lilikuwa sio goli. Lakini pia tunaona kabisa katika picha za marejeo mbalimbali wakiwa wanasema kwamba lile lilikuwa ni goli halali kabisa, na tumeona watu mbalimbali, tumeona katika mashirika makubwa ya habari ya utangazaji Afrika pamoja na Ulaya wakiwa wanalizungumzia goli hilo kuwa ni goli halali kabisa ambalo Dar es Salaam Young Africa walikuwa wamenyimwa. Lakini pia uongozi wa Dar es Salaam Young Africa, kitengo cha sheria wameweza kutuma barua maalum ya kuweza kuomba haki yao katika shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF. Wameweza kuandika barua hiyo, na kama wewe utakuwa ni mfuatiliaji mzuri wa Steam TV, tuliweza kuposti barua hiyo ambayo imeweza kuwasilishwa CAF mapema iwezekanavyo. Na rais wa Dar es Salaam Young Africa Engineer Hersi Said alipowasili tu mapema hiyo jana, aliweza kuelezea kwa kina kabisa kwamba wameweza kufata sheria na kanuni na utaratibu wa kuweza kuwasilisha malalamiko ndani ya muda husika. Kwa hiyo baada ya kabineti husika ya sheria ndani ya Dar es Salaam Young Africa kubaini kuwa wanaweza wakafanya hivyo, waliweza kutoa hiyo barua na kuweza kuituma CAF kwa mujibu wa sheria na kanuni za CAF. Na pia wanachosubiri sasa, wanasubiria tu kuona ni majibu gani ambayo watayapata kutokana na barua hiyo ya kukata rufaa ama ya malalamiko kutokana na kuto kutendewa haki kwa kukataliwa kwa goli halali kabisa la Stephane Aziz Ki. Hayo ndio ambayo kila kona, kila engo ya kimichezo katika nchi hii limekuwa likizungumzwa sana jambo hilo kwamba Dar es Salaam Young Africa walistahili kwenda hatua ya nusu fainali na sio kama vile ambavyo wameweza kuwapeleka
Mamelodi Sundowns. Hiyo ndo ambayo habari kubwa sana ambayo imeweza kushika hatamu katika headline nyingi za kimichezo za ndani ya nchi, nje ya nchi, lakini pia na hata nje ya bara la Afrika. Limekuwa ni habari kubwa sana. Lakini leo hii kitu ambacho tunataka tukiongee Mwana Steam TV ni kuhusiana na kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Kwanza kabisa ni kukipongeza kwa hatua kubwa ambayo wameweza kuifikia. Tunakumbushwa kabisa kuwa uongozi pamoja na benchi la ufundi la Dar es Salaam Young Africa, malengo yao makuu msimu huu yalikuwa ni kuweza kufika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika baada ya kupita miaka mingi, takriban miaka 25 kuto kufika hatua ya makundi, na hatimaye mwaka huu walikuwa wana malengo ya kuweza kugusa kwanza makundi, lakini wamegusa makundi na hatimaye wakaweza kupata bonus ya kwenda katika hatua ya robo fainali. Hiyo ndo ilikuwa target ya uongozi pamoja na cabinet ya ufundi ya Dar es Salaam Young Africa. Lakini kitu ambacho kimeonekana ni kwamba Yanga imekuja kuonekana kuwa ni bora sana miongoni mwa zile timu 8 ambazo ziliingia hatua ya 8 bora, lakini pia imekuja kuonekana kwamba ni timu ambayo huenda ingeweza kufanya maajabu ya kuweza kuchukua hata ubingwa wa Afrika, kwa maana kwamba bilioni kadhaa ambazo wamezikosa kama endapo wangeweza kuchukua ubingwa, lakini pia walikuwa na nafasi ya kwenda kushiriki kombe la vilabu la dunia ambapo kama wangeweza kuchukua ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo ilikuwa ni opportunity kubwa sana kwa Dar es Salaam Young Africa kuweza kufanya hivyo. Lakini nataka tuangaze kikosi cha Dar es Salaam Young Africa kimekamilika kila idara, na tumeona nchi mbalimbali za ndani ya bara Afrika wakiwa wanahitaji huduma za wachezaji ambao wapo ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Kuna wachezaji ambao wanaimbwa sana, wanasemwa sana kama Ibrahim Hamad Bacca, huyu beki wa kati, kuna Mudathir Yahya Basi kiungo, kuna Stephane Aziz Ki kiungo mshambuliaji,
Maxi Mpia Nzengeli kiungo mshambuliaji, lakini pia Djigui Diarra naye pia golikipa naye pia amekuwa akiimbwa sana na vilabu mbalimbali, lakini katika taifa la Afrika ya Kusini wameonekana hawa ni watu ambao wanawatolea macho zaidi. Lakini kuna kitu ambacho Dar es Salaam Young Africa wanahitaji waweze kukipata. Ninaamini kama wakikipata kitu hiki msimu wa ujao 24-25 ninaamini kabisa wanakwenda kutoa ubingwa wa Afrika wakiwapata wachezaji wawili wa muhimu, wampate winga hatari mwenye kasi, mwenye hatari kubwa zaidi, mwenye maamuzi, winga mmoja, na waweze kupata forward mwenye kaliba kama ya Fiston Kalala Mayele. Wakipata forward wa namna hiyo mwenye ukatili wa staili hiyo, basi huenda Dar es Salaam Young Africa tutazungumza mengine msimu ujao, tutazungumza mengine katika bara la Afrika na tutazungumza mengine katika ligi yetu ya NBC Premier League. Tumeona wameweza kusajili wana Joseph Guede, well and good, ni mchezaji mzuri, anaweza ku retain mpira, anaweza kutoa pasi vizuri, anaweza kudribble vizuri, lakini kinachokuja kutokea ni kwamba amekuwa na missing kwenye kufanya target ya goli. Kwa hiyo hiko ndicho ambacho kinaweza kikampunguza zaidi Joseph Guede. Lakini ukija kuangalia upande wa Clement Mzize, naye pia amekuwa ni mzuri zaidi kwenye kufunga goli, amekuwa ni mzuri zaidi hata pale ambapo anapokuwa na mpira kwa mara ya kwanza, amekuwa ni mtu ambaye anaweza akafanya jambo ambalo linaweza ikawafurahisha na amefunga magoli muhimu. Ukimwangalia Clement Mzize ameweza kufunga goli dhidi ya El Merreikh ya kule Sudani, alifunga goli Tanzania, alifunga goli akiwa Rwanda, aliweza kufunga goli. Kwa hiyo ana mchango mkubwa sana kwa Dar es Salaam Young Africa kuweza kufanikiwa kuingia katika hatua hii ambayo wameweza kufika. Lakini pia ukija kuangalia upande mwingine tena, upande wa Kennedy Musonda, naye pia ni forward mzuri ambaye ameweza kuisaidia Dar es Salaam Young Africa toka msimu uliopita kombe la shirikisho, na hata msimu huu pia ameweza kutoa mchango mkubwa zaidi. Lakini licha ya hayo yote mazuri, wanahitaji waweze kupata forward mzuri ambaye anaweza akatoa changamoto kwa forward waliopo sasa na kuweza kuipa mafanikio Dar es Salaam Young Africa. Hicho ndicho ambacho Dar es Salaam Young Africa wanafeli. Lakini jambo la mwisho kabisa, uongozi wa Dar es Salaam Young Africa unatakiwa kuhakikisha kuwa kocha Miguel Gamondi asiondoke Dar es Salaam Young Africa. Akibaki kocha Miguel Gamondi, huenda project ya Dar es Salaam Young Africa ikawa ni project bora sana katika msimu ujao. Lakini kwa wale wachezaji ambao muhimu wa Yanga Africa wa msimu huu, basi wajitahidi uongozi wa Yanga kuto kuruhusu kuondoka katika msimu ujao ili kuweza kutengeneza kitu ambacho ni kizuri zaidi. Walipofika, nafikiri msimu ujao wanaweza kanusa kitu kikubwa zaidi. Yote katika yote, tunasubiria majibu kutoka CAF kutokana na barua ambayo imeandikwa na Dar es Salaam Young Africa. Je, majibu yatakuja ya namna gani na tunaweza tukaona Yanga inaweza ikapata faida gani kupitia shirikisho la mpira wa miguu Afrika, yani CAF. Basi kama utakuwa bado haujasubscribe, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Muda wote huo ulikuwa nami Steven Mapunda katika Steam TV nikiwa nakupa update tofauti tofauti, lakini kikubwa tuko tunaiangazia Dar es Salaam Young Africa na ubora wake ndani ya michuano ya CAF ya msimu huu. Hadi wakati mwingine, bye bye.